Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kama unamtambua na unamfahamu vizuri Mary Biketi, basi unajua Mary Biketi ni nani. Mtazamaji, Mary Biketi ameonekana kuwa mwanasiasa na pia mwanaharakati ambaye amekuwa akitetea maslahi ya Wakenya na amekuwa akitembea maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya kuweza kutetea vilevile ama kupigania haki za mwanamke. Na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba Mary Biketi ambaye anatoka kule maeneo ya Trans Nzoia ameweka wazi kwamba yeye halengi kiti chochote licha ya kwamba kuna uvamizi ambao uliweza kutokea wakati ambapo alikuwa anatembea mji wa Kitale kule maeneo ya Trans Nzoia. Na Mary Biketi unajua vizuri kwamba aliweza kujulikana wakati ambapo taarifa zilienea kwamba sasa yeye ni mke wa pili wa yule ambaye ama mke wa tatu wa yule ambaye ni waziri, namzungumzia Wycliffe Ambetsa Oparanya aliyekuwa gavana wa Kakamega. Na hapo ndipo Mary Biketi alianza kujulikana na Wakenya wakaanza kumsoma na kuweza kumfuatilia kwa karibu. Na sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Mary Biketi ambaye ameanzisha mpango wa Biketi Foundation pale aliweka wazi kwamba yeye hana mpango wowote wa kuweza ama labda halengi kuweza kuwania kiti chochote katika kaunti ya Trans Nzoia. Lakini mtazamaji, tunajua vizuri kwamba wanasiasa ni watu wajanja sana na wanasiasa ni watu ambao huwa wanajipanga, na mara nyingi unaona kwamba mwanasiasa anakuja anaanza na foundation fulani, anakuja pale anazindua mradi ama tournament fulani pale, kwamba analenga kiti maeneo fulani fulani pale. Na Mary Biketi amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye hana mpango wowote wala yeye analenga tu kuweza kuwasaidia wale ambao ni wakazi wa Trans Nzoia, ambapo aliweza kukemea vikali matukio ambayo aliweza kutukia wakati ambapo alikuwa kwenye ziara yake eneo la Kitale na akaweza kuvamiwa na ama kushambuliwa na vijana ambao anadai kwamba waliweza kulipwa kuweza kufuruga mkutano wake. Hebu tuweze kumsikiza tu kwa ufupi tu Mary Biketi akiwa na kikosi chake walisema mambo yapi, na je, unafikiria hii ni siasa inapangwa ama labda tu ni foundation ambayo ameanza kuanzisha kuweza kusaidia wakazi wa Trans Nzoia?
Mary Biketi, the founder of Mary Biketi Foundation. Now, my foundation is all about giving back to the community, and I'm surprised. I've been here, this is my third time. The first time I was here, I met the women, wazee. So I thought, let me do something for the youth. Alafu hii inafanyika. We're in our program, then goons come in, tunaanza kuibiwa, kupigwa, gari imevunjwa, security ameumizwa, and many other things. Watu wamepoteza simu, vibeti, pesa. It is so wrong. We are not in any political party. We just want to help each other. We are empowering women, youths, and the vulnerables. So I am so sad. I'm annoyed. I don't know who can do this because yule anafanya hivi, una watoto, uwe mwanamke ama mwanamume, you have kids. So you using other people vibaya kuwapatia pombe ama bangi na masilaha kuumiza watu wengine, it's not right. So I'm not in any political party. Sijasema nataka kiti gani, I'm just helping people. So whatever has happened today, I